Kwamba pia tuna jambo ambalo linahusiana na tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, ambako tuzo hizi zinaendelea kama ilivyo kawaida, ligi ikiwa tayari imekwisha anza. Kwa hivyo basi, mshambuliaji wa timu ya Simba Dar es Salaam Meddie Kagere amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Agasti wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu wa 2018 2019. Na Kagere ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji alitoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzake wawili Joseph Mahundi wa Azam pamoja na Omar Mponda wa Kagera Sugar ambao waliingia nao fainali, na katika uchambuzi ambao ulifanywa hapa Dar es Salaam na kamati ya tuzo ya TPL inayotolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, na kutokana na mapendekezo kutoka kwa makocha waliopo katika viwanja mbalimbali ambavyo ligi hiyo imekuwa inachezwa kwa msimu huu. Na kwa mwezi huo wa Agasti timu zilicheza michezo miwili isipokuwa Mbao na Singida United ambao zilicheza mechi tatu, wakati Kagera Sugar na Yanga zenyewe zilicheza mechi moja kila mmoja. Katika michezo hiyo miwili ambayo Simba ilicheza, Kagere ambaye anatokea Rwanda au raia wa Rwanda alitoa mchango mkubwa kwa timu yake kuweza kupata pointi 6 na kushika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi akifunga mabao matatu, ambako alifunga goli katika mchezo dhidi ya Tanzania Prisons katika ushindi wa bao 1-0, na mawili alifunga kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City kwenye ushindi ambao Simba walishinda kwa mabao 2-0. Kwa upande wa Mahundi naye alitoa mchango mkubwa kwa timu yake ya Azam FC kufanikisha kupata pointi 6 na kushika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi akifunga mabao mawili, ambapo mchezo wa kwanza alifunga bao moja katika ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Mbeya City, na lingine alifunga katika ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Ndanda. Kuhusu Mponda, yeye alitoa mchango mkubwa kwa Kagera ambayo ilicheza mechi moja na kushinda mabao 2-1 dhidi ya Mwadui, mabao yote akifunga Mponda. Kwa hivyo basi bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imekuwa na utaratibu wa kuwazawadia wachezaji bora wa kila mwezi, huku pia mwisho wa msimu kukiwa kuna tuzo mbalimbali ambazo zinahusu ligi hiyo, ambapo basi msimu wa 2017 2018 wenyewe ulikuwa na tuzo 16 ambazo zilitolewa kwa washindi kutoka katika kada mbalimbali. Kagere kwa ushindi wake wa mwezi Agasti atazawadiwa tuzo pamoja na shilingi milioni 1, lakini pia na kisimbusi ama dekoda kutoka Azam TV kwa kuibuka mchezaji bora wa mwezi Agasti.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba.
Hapana mzee.
Ila
Nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta.
Hapana, Insta nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom. Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.